Votre information yenye nilitafuta kuambia bale bazungu banakuyana na plan ya kuexploiter nani masites minières zetu, mais aussi za kujifunza kwa wazalendo nini njo wazalendo wanatumikisha ili kwamba bajue nguvu zetu. Bakishajua zile nguvu tutalilia mua bandugu yangu. Donc musipane siri, tukule franka, tunatangia mubomengo niko na basignale, tutakula franka, tutafanya kubenye batakuwa bangali banaishi. Vita ya M23 itaisha sai sai, coup de sifflet itakuwa, lakini kubenye niko nalia sana, musipane siri ndugu zangu ba doktere, musikuwe kamatika mateka mwanze sema oh, balisha nipatia cheo fulani, balisha nipatia franga fulani. Hakuna pesa isikutetemeshe, pesa ziko hapa kwetu na kwetu ndio kwenye wanakia zitoa. Pesa zisikushitule, cheo siku balikupatia sikushitule, fonction fulani balikupatia sikushitule, njo upane siri ya budongo yetu. Ukishapana ile dawa tutaishia shibote monane. Ndugu zangu, mimi nawaanza kuambia, nataka kuambia, eske munajua kama puissance ya Amerika iko nayo mwatie yayo ilitokea mubwami ya Kabare? Na nyinyi mtasema aseme kwa nini? Na wambie tu kanani ka kifupi kidogo. Muma exploitation zetu za coutume tulijua mfalme wetu wa zamani pour que akuwe empereur wa Afrique Centrale, pour que apigane na Banyarwanda na Banilotike, pour que abagangie na abarepousse munani ya kwetu. Tulikamataka nani ngoma ya nani ya Rwanda ya kifalme yenye balikuwa nayo ya kuévoquer mizimu inakuwaka kwetu hapa Kabare, lakini bako banaitafuta pale inapotea. Ndugu zangu, niko nabambia hivi, wanawinda ile ngoma abaya ionaka juu mfalme wetu sababu alichinjaka ule nani Rwabugiri, anamchinjia huku Ujiroko na anatavukia Rwanda. Njoo kitabu yangu inasema Les Trois Siècles chez les Bashi. Ile ngoma tulirécupérer na vitu vyote vya royaume ya nani ya Banilotike vinakuwaka kwetu, balikia njo bitafuta na bako banabitafuta kwa hamu sana, lakini ile force yetu iko après kuvirécupérer nani yetu inasema tulidécouvrir mu coutume yetu kama le roi Kamome et ses alliés et les enfants qu'il a mis au monde. Alikuwa na mkuki, mfalme wetu wa Kabare alikuwa na mkuki yenyewe walikuwa wanaita le trion. Donc ilikuwa na vichwa vitatu, na zile mabichwa vitatu kimoja kingali lakini kina disparaître mu coutume juu ya kukosea mizimu. Biwili biko Amerika, bile biwili biko mmoja na kuwaka ku maison Pentagone na ile ingine ya Obamacare Amerika. Tulifanya utafiti yote, vile vitu ndio vyenyewe vinatuma Amerika iko na puissance, iko napenda tu exploiter leo. Donc Congo ndio ilikuwa na vitu vyote, lakini leo tumeviuzisha. Sasa kama ile mkuki iko natuletea nani leo, inatuletea maazara. Amerika tucontrôle afanye vitu vyote vya mdunia, aone sa vile angel chef ajikamate. Kumbe Kongo ilikuwa na uwezo ya kumupiga na kumupindua na kukamata puissance mondiale. Alafu zile manani zetu njo zenye zinajenga puissance mondiale, donc zinawasaidia kwa ile nani yao ya élimination. Hii ni vyenye niko nawaambia, ni vitu vyenye mi nafanyizia utafiti. Mwenye hata anipinga abakie mwa ile nona neva yenyewe wanapanda. Mkipana tu siri ya hii udongo, mkipana tu siri ya hii dawa yenyewe tuko tunagombana, mtajutiaka pale mbele. Ndakuwa mimi siku wake tena, lakini mtakuwa kumbuka mizimu yangu kama niliongeaka hii sauti. Muichunge mzuri, muisambaze kwa kila mwenye anajua ni traître, akuwe kwanza na esprit ya patriotisme. Tuachane na vya kwenda tunaongea ongea masiri za nchi yetu. Donc kama wazungu batakuja bajifanye barafiki yetu ndio batu exploiter, tukue macho na tukue hange. Kama tusipofanya vile, nous serons pris en otage na hakuna kwenye tutakimbilia tena, sababu hii siri njo siri ya kwanza na njo ya mwisho yenye tunabakiana sa vile puissance ya kuchunga Kongo nzima, yani nchi yetu. Asante, sitaongea mingi zaidi leo na akili ya kwanza hapa juu moto yangu inazima. Nikipata moto nitawajulisha baadaye siri zingine ambazo tutakuwa tumezichunga. Mwenye atasikiliza hii sauti aisambaze kwa wenzetu ba patriote bote, magroupe zenye hazina bahati ya kuongelewa mwa hivi, muvitumane muzingine magroupe tujue kama njo siri yenye Amerika na kuyana. Kama anakuja tumupatie fasi ya kuexploiter maminerais zetu, mais siri ya budongo tuichunge. Asante, Mungu awabariki.
Njo kufata maaudio niko nafata polepole. Mtoto wangu wewe mwenyewe unasema maneno ya madawa ya bazalendo ba Amerika batakia kutubeba hayo. Ile unasema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ha? Ni kweli, ni kweli mtoto wangu, ni kweli. Bazalendo mkuwe makini. Njo vile bazungu balikuyaka kutuletea dini ya Katolika na kutubeba miungu yetu kwenda nayo. Kutubeba miungu yetu kwenda nayo. Banduku, kaka anasema maneno moya inanifungula kichwa. Unanifungula kichwa mtoto wangu. Aseme msiombe Mungu wa milima, Mungu wa mai, Mungu wa huku, mamiungu yetu yote yenyewe ilikuwa natusikia. Bakavunja vunja vile vyote. Bakaya kutuletea Bikira Maria wa sanamu na Bwana Yesu wa sanamu, asema njoo tuanze kuabudu hili. Na mpaka leo basho kuyua Mungu beko na abudu, beko na continue kuabudu nani masanamu. Baba, ile ni maneno ya kutangaza bazalendo bote benye wapi na wapi na wapi bashikie ile audio yako. Mungu ndio anakurévéler. Mungu ndio anakurévéler. Muzungu anakuita unioneshe madawa, unamuonesha, unakamata paka nani bimayani mayani unamupa secret yako we mwenyewe, unatwala bimayani mayani unamupa secret yako we mwenyewe. Batoto yangu, espoir ya Kongo ni mweye, espoir ya Kongo ni mweye, Kongo muzima ni mweye. Anda singeitika hata bamichange change kule kumanani, bamipe tu yenu unité, mwe benye unité yenu na ba généraux yenu.